Kwa mjibu wa maelezo ya mtoto huyo, wazazi wake na majirani wanaoishi katika kata ya Kahororo, ni kuwa mtu aliyemuunguza aliyetajwa kwa jina la Emmanuel TX maarufu kama Kipara akishirikiana na watoto wake walikoka moto, wakaweka panga na kumbandika kwenye sehemu mbalimbali za mwili. Kuwa walifanya hivyo ikiwa ni jitihada za kumtaka mtoto huyo aoneshe wapi ilipo choki ya umeme iliyopotea, na kuwa kabla ya kumfanyia unyama huo walifunga kamba na baadaye kumuunguza.
Alikuwa anashika panga anaweka kwenye mafiga, anabandika hivi, anaweka kwenye moto anabandika hivi na huku pote hivi na huku.
Kwenye moto yani. Onyesha.
Mama mzazi wa mtoto huyo aitwaye Anatolia Heneriko ambaye ni mlemavu wa viungo ameeleza Channel 10 nyumbani kwake kuwa hali ya mtoto wake ni mbaya, kwani hawajaweza kwenda hospitali kwa kuwa ili wafike huko ni lazima wapate PF3 polisi, na kwamba yeye hawezi kufanya hayo kwani atazaa kesi ambayo kwa mawazo yake itahitajika fedha ambayo hana kutokana na kuishi maisha ya dhiki.
Mimi kwa kweli la kufanya ningekuwa nalo, lakini mnaniona hapa, nyumba yangu imeungua, sina kitu chochote. Sasa hivi ni watoto wanne, anatakiwa kwenda shule, huyu hapa na huyu hapa, na msichana naona hayupo na mvulana mwingine hayupo, sikuwakuta hapo. Kweli nitaweza kwenda ku state case na wakati huku nalia, sina hata nyumba unaiona hii hapa. Nitafanya nini hapo? Niende ku state case, nitaiweza?
Bwana Emmanuel TX maarufu kama Kipara, mkazi wa Nyamkazi, anayedaiwa kutenda unyama huo, ameeleza Channel 10 nje ya kamera kwamba anasingiziwa, bali mtoto huyo alichomwa katika mazingira ya nyumbani kwake, lakini kamwe hahusiki na tukio hilo, akidai kuwa wahusika wakuu ni watu wenye hasira kali. Lakini mtoto mwenyewe kajifunza nini?
Kuanzia sasa hivi au kuanzia dakika hii nitakaa nyumbani, na kama nikipata mtu wa kunisaidia ili nisome, shughuli zangu zote nitafanyia hapa. Natoka hapa naenda shuleni, natoka shuleni narudi nyumbani.
Polisi Kagera hawajui uwepo wa tukio hilo. Mimi ni Mathias Byabato, Channel 10 Bukoba.